Reverb imekuwa ni tatizo kubwa kwa watu wengi. Ni vipi anaweza kaseti reverb yake ka sound vizuri? Kuna mambo ya kuzingatia katika kuseti reverb na kuna njia za kuzipita ili uweze kupata proper reverb. Sasa endapo utaenda long, basi hautopata matokeo mazuri kwa sababu tayari utakuwa umeshakosea, na wengi hawafahamu njia za kutumia. Kwa hiyo kuna njia za kutumia ili uweze kupata reverb nzuri. Sasa tusikize nyimbo yetu kidogo, halafu tuone vipi tunaweza tukapata reverb iliyo sahihi. Nyimbo yetu ni hii hapa.
Baby give me love, give me love. Ndo sauti penzi kutoka kwako milosikiaga mwanzo nilikuwa keki, umenifanya kapeti, unankanyaga mami love, hisia zangu ni wewe, kifaranga kwenye moyo wangu kaninyakuwa mwewe. I can't believe, I can't believe how love it feels, how love it feels. Oh yeah, how love it feels. Nateswa na mdundo penzi kasikosei, sawa. Taswira uronipa haiwezi haipotei, sawa. Penzi tamu asali mwanzo.
Nyimbo yetu ni kama hiyo. Sasa tutazima reverb yetu, tutatoa reverb yetu, tutaitoa kabisa, pabaki plain. Nyimbo ikiwa haina reverb inasikika hivi.
Baby give me love, give me love. Ndo sauti penzi kutoka kwako milosikiaga mwanzo nilikuwa keki, umenifanya kapeti, unankanyaga mami love.
Sasa reverb ziko nyingi na zina matokeo tofauti tofauti, na kila reverb inakuwa ina ladha yake katika sauti. Tumia reverb ya Valhalla, na reverb zinatofautiana, zipo kubwa zaidi, zipo ndogo, zipo za kati. Kwa hiyo inategemea na reverb hiyo ambayo wewe unaweza kuitumia. Lakini leo reverb nyingi zinakuwa matumizi yake ni mengi, yanaendana, yako sawa, kwa sababu utakuta ina pre-decay, ina pre-delay, ina decay, ina mixer, ina damping, shape, size, attack, diffuse, mambo mengi, mood, Q, yani hivyo. Sasa na huwa inakuwa ina preset, lakini mara nyingi mimi huwa sipendi mtu atumie preset kwa sababu kidogo anakuwa hajui anachokifanya. Lakini mara nyingi kujua unachokifanya, hata ukitumia preset unakuwa unajua nimetumia preset hii na mapungufu haya, na kutokana na jinsi sauti yangu mimi ilivyo nitakuwa ni set hivi. Kwa hiyo unaweza ukaseti ile preset ukaiset. Sasa utachukua reverb yako kama hivi, utachukua calculator. Hii ndio njia sahihi ya kutumia ama kupata reverb ambayo iko sawa. Utachukua calculator kama hivi. Sasa kabla huja calculate, nataka ujue kuna baadhi ya watu ambao wanapigia beat kwenye FL Studio, kwenye Cubase, kwenye Studio One, Logic, FL Studio mwingine. Kwa hiyo hivyo sasa, wakati unatengeneza beat, ya kwanza huwa ni tempo. Sasa tempo ndio inaongoza muziki uendeje. Sasa ile tempo, mfano mimi katika soko yangu hii, tempo yangu ya beats yangu 93. Ona hapa tatu hapa. Sasa jambo la kuzingatia, utachukua tempo yako ya muziki. Kama tempo yako ni 100, labda ni 112, 120, 130, 140, 115, 100, hivi tempo yako itakapokuwa wewe. Sasa utachukua calculator kama hivi, utachukua shilingi 60,000. Sawa, kwa 60,000. Hii ndio njia sahihi ya kutumia kupata reverb. Kwa shilingi 60,000 namba utagawanya kwa tempo yako ya ule mziki, kama ni 70, kama ni 60, kama ni 10 na 5, kama ni 95, ile tempo yako ya muziki kutoka hiyo igawanye. Kwa mimi nitagawanya kutokana na tempo yangu ngapi ni 93, nagawa kwa 93, napata sawa sawa. Jibu lililokuja ni 64,000, ni shilingi 645.6. Sasa tempo yangu hii kubwa sana, namba hiyo kuja ni kubwa sana, sababu hapa haiwezi kukubali ya kuwa reverb yenyewe inakubali mpaka shilingi 5 5. Sasa ile ni ile namba kubwa haiwezi kukubali. Utafanyaje? Utaanza kugawa. Kugawa zipo namba nne za kugawa mpaka 5, ya 5 tu, namba 4 kugawa. Kugawa 16, gawa kwa 8, gawa au ukagawa kwa namba 2. Sawa. Gawa kwa 8. Yaani 16, 16 inakuwa ni 2. Yaani 16 gawanya 16 8 2. Kwa jinsi zilivyojipanga. Sasa gawe kwa 8. Gawa na ngapi na 80. 80 yangu hii pia naweza nikaigawa kwa 12, naweza nikaigawa kwa 2 ama kwa 4. Pata nikigawa kwa 2 kwa mfano, pata 40. Gawa kwa pata 40. Mimi nitaweka kwa hiyo unapoenda unagawa inaenda inapungua hivyo hivyo. Unapoenda unagawa inaenda inapungua hivyo hivyo. Sasa mimi gawa kwa namba kwa zote hivi, copy kuja kuzi paste predict. Kitu cha kwanza predict gawa tena.
Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi kutoka kwako nilosikia.
Sikia sasa, baada ya kugawa pre-delay, mimi tayari pre-delay yangu sawa. Wewe utagawa, kama utagawa kwa mbili utataka 40 ngapi, yani ni vile unavyotaka, lakini pia ni hizo. Kwa hiyo katika hizo namba ambazo utagawa mara ya namba ambazo utakazozitia, mimi nitagawa tena kwa 8. Sasa natafuta decay pata 10 namba 10. Gawa tena kwa 4 pata 2. Sasa hii 2 unaweza kuweka 2, inakubali hapo, inakubali.
Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi kutoka kwako nilosikia.
Sasa decay kama hii hapo tayari unakuwa umeshaseti. Muhimu hivi pre delay na decay. Pia kuna size, lakini size mara nyingi sio ya sana kutoka wakaacha hivyo, wengi waga wanaacha. Kwa hiyo decay iko hivyo, pata kwa mbili ukagawanya tena kwa mbili pata tena. Pia yenyewe ni sahihi, lakini kama ipate decay kwa jinsi yangu ya nataka reverb itawale. Kana ina yangu ya pale. Sasa tusikilize hapa inakuwaje.
Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi kutoka kwako nilosikia.
Tukasikia ile decay, yani sababu inatawala kwa wingi sana kutokana na aina ya muziki, yani ndio decay utaenda utaseti. Baadhi ya muziki inataka decay iweke 1, 2, kutokana na ile calculator yako ambayo umepiga calculator ile reverb ambayo umepata, ndio jibu la Yako. Sasa baada ya kuseti reverb yako ukaona umeridhika na matokeo ya hapa, kinachokuja kutakiwa kitu kingine, wewe kuja kuseti katika pre-fader yako ile mabadiliko hiyo. Sasa sababu nakisia bado ni kubwa sana, sasa nataka niseti nipunguze mpaka pale ambapo mimi nitaona nitaridhika kwamba hapa ni sawa.
Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi kutoka kwako nilosikiaga mwanzo. Nilikuwa keki umenifanya kapeti unanikanyaga mami lo hisia zangu.
Hapo mimi naona ni sawa. Sasa baada ya kuseti reverb yako, unatakiwa uje uweke EQ equalizer kwa sababu ya kukata kwa zile frequency ambazo hazitakiwi. Maana yake reverb inakuwa imekuja na imeingia na inakuwa reverb ina low, ina high. Sasa vile ambavyo havitakiwi kuwepo. Kwa hiyo utakata reverb yako kiwango chochote kile ambacho utaona, lakini mara nyingi unapendekeza ukate kwenye kuanzia mpaka vile tu jinsi reverb yako unavyoisikia wewe ina sound. Hapa hakuna kiwango maalum, yani hapo utakata vile ambavyo unaisikia inaita na sound vizuri, ndio jinsi utakavyokata. Utakata kwa tunasikiliza.
Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi kutoka kwako nilosikiaga mwanzo. Nilikuwa keki umenifanya kapeti unanikanyaga mami lo hisia zangu ni wewe, kifaranga kwenye moyo wangu kaninyakuwa mwewe. I can't believe, I can't believe how love it feels, how love it feels, oh yeah, how love it feels. Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi kutoka kwako nilosikiaga mwanzo. Nilikuwa keki umenifanya kapeti unanikanyaga mami lo hisia zangu ni wewe, kifaranga kwenye moyo wangu kaninyakuwa mwewe. I can't believe, I can't believe how love it feels, how love it feels, oh yeah, how love it feels. Not baby give me love, give me love. No.
Hapa nitaweka 46. Hii inatoa mimi vile viwango ambavyo nataka EQ yangu ikae sawa. Kwa baada ya hapo,
Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi kutoka kwako nilosikiaga.
utakuja kukata sehemu ya high baada ya kuona umeridhika na matokeo ambayo yanapatikana katika kukata mid. Utakuja kukata kwenye low, utakuja kwenye high.
Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi kutoka kwako nilosikiaga mwanzo. Nilikuwa keki umenifanya kapeti unanikanyaga mami lo hisia zangu ni wewe, kifaranga kwenye moyo wangu kaninya.
Utaweka 4,000.
Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi kutoka kwako nilosikiaga mwanzo. Nilikuwa keki umenifanya kapeti unanikanyaga mami lo.
Unaona? Hapo ni sawa. Tukiachana na muziki,
Baby give me love, give me love, ndo sauti penzi kutoka kwako nilosikiaga mwanzo. Nilikuwa keki umenifanya kapeti unanikanyaga mami lo hisia zangu ni wewe, kifaranga kwenye moyo wangu kaninyakuwa mwewe. I can't believe, I can't believe how love it feels, how love it feels, oh yeah, oh yeah, how love it feels. Nateswa na mdundo penzi kasikosei, sawa.
Taswira uronipa haiwezi haipotei.
Sawa, penzi tamu asali.
Baby give me love, give me love. Ndo sauti penzi kutoka kwako milosikiaga mwanzo nilikuwa keki, umenifanya kapeti, unankanyaga mamilo, hisia zangu ni wewe, kifaranga kwenye moyo wangu kaninyakuwa mwewe. I can't believe, I can't believe how love it feels, how love it feels, oh yeah, how love it feels.
Sawa,
Nateswa na mdundo penzi kasikosei, taswira uronipa haiwezi haipotei.
sawa, sawa.
Kwa hiyo hivyo ndio unavyoweza kuseti reverb yako. Zingatia hizo njia, hizo njia ndio muhimu kuzifahamu. Sio kitu kigumu kama ulivyo, sio kitu kigumu yani. So, kwa hiyo katika sehemu ya decay na pre-delay utagawa kutokana na zile namba ambazo zinakuja, namba ndogo kuanzia hiyo 80. Yani hiyo inategemea na wewe jinsi itakavyokuja kutokana na nanili na tempo yako ya muziki. Kama tukapiga tempo ya 95, tuseme mfano 95. Tugawanye kwa 95 inakuja ngapi? 631. Lakini kwa 93 ilikuja 645. Kwa sababu ziko tofauti. Kwa hapo tugawa kwa 8 inakuja ngapi? 78. Ila mimi kwa pale kuja 80. Kwa hiyo zinaenda zinapungua hivyo, kwa hiyo utagawa kama utagawa kwa hivyo, utagawa kwa 8. Namba za kutumika kugawa ni 8, 16, 4 na namba 2. Hizo ndo namba ambazo unaweza kuzitumia kugawa reverb ili kupata kugawa calculator yako ili uweze kupata namba ya reverb sahihi ni katika kuweka kwenye pre-delay na decay. Kwa hiyo unaweza ukatumia labda kwenye pre-delay ukaweka labda 39 kutokana na jinsi vile wewe ambapo muziki wako upo yani hivyo.